Naam, ni asubuhi ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 2022. Leo tumefika hapa katika stendi ya Mafiga. Stendi hii inatumika haswa kwa magari ambayo yanafanya mzunguko wake katika manispaa hii ya Morogoro. Lakini leo katika kuiongezea thamani stendi hii kunafanyika uzinduzi rasmi wa mnada wa mbuzi. Mnada huu umeanzishwa na mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando, na leo tumefika hapa kushuhudia uzinduzi huu wa mnada huu. Tumezungumza na wafanyabiashara mbalimbali pamoja na wafugaji ambao sasa wanaenda kunufaika na uwepo wa mnada huu wa mbuzi. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua kiundani zaidi habari za uanzishwaji wa mnada huu, lakini pia kujua ni namna gani ambavyo wafanyabiashara pamoja na wafugaji wanaenda kunufaika na uwepo wa mnada huu.
Ya leo ni siku ambayo tulipanga kuzindua rasmi sehemu hii ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya matumizi ya mnada na maonyesho ya mbuzi. Sehemu hii mwanzoni kabisa ilipangwa kutumika kwa ajili ya stendi na maarufu inajulikana kama stendi ya Mafiga kama mnavyoona, lakini kutokana na changamoto za kiuendeshaji mpaka sasa magari mengi hayafiki huku, badala yake yanakatisha ruti. Na sehemu ambayo tunaitumia iliyoko nyuma yangu hapa ilikuwa imetengwa kwa ajili ya bajaji na bodaboda ambao hawajawahi kuitumia hiyo sehemu toka imetengwa kwa ajili ya matumizi hayo. Nikaonelea ni vyema tubuni mradi wa mnada wa mbuzi ambao utakuwa unafanyika siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa zoezi hili ni endelevu, sio kwa leo peke yake. Hatuna kiingilio chochote ambacho kinachajiwa, lakini kubwa lingine ni kwamba mifugo yote inayoingia katika eneo hili ambalo tumesimama ni lazima ipokelewe na afisa mifugo wa manispaa. Yeye ataangalia, veterinary officer. Yeye ataangalia kwanza, ajiridhishe, atapima kuhakikisha kwamba mifugo ile haina magonjwa, lakini pia vile vile lazima tuhakikishe kwamba mifugo ile imekuja ni halali, sio mifugo ambayo imeibiwa kutoka kwa mwananchi mwingine, mtu akaja kuuza kwenye mnada. Kwa haya mambo mawili lazima tuhakikishe kwamba yanakuwepo. Na la tatu ni kwamba ile nyama itakapokuwa imechinjwa pia lazima na yenyewe iangaliwe na ipimwe kwamba ubora wake unafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Wazo hili lilitoka kwako la kubuni hichi kitu ambacho tumekibuni, labda mapokeo kwa madiwani pamoja na wananchi ilikuwaje?
Ndio wazo hili lilitoka kwangu, na kabla sijaanza kulitekeleza nilizungumza na madiwani. Tulienda kwenye semina kule Mikumi, na siku hiyo niliwaeleza na madiwani walinipa baraka zote kwamba Mheshimiwa DC, kwa sababu wazo hili tunaona kwamba linaenda kuisaidia manispaa yetu, wewe endelea na utekelezaji.
Mstahiki Meya, tunataka utuambie, tulizoea kama hii ni stendi, lakini leo tunaona kuna minada ya mbuzi. Mmebadilisha matumizi ya stendi au kuna nini?
Hii ni bado ni stendi ya Mafiga. Kilichofanyika hapa, tumeongeza kitega uchumi kingine kwa ajili ya huduma ya wakazi wetu wa manispaa ya Morogoro. Stendi hii hatuwezi kuiondoa, na napenda nitamke rasmi kwamba stendi hii ndiyo stendi ya wilaya ya Morogoro kwa sasa, kwa sababu hatuna stendi ya wilaya, na nafikiri hii ndio stendi ya Morogoro, kwamba magari yote yanayotoka wilayani yatakufikia hapa, lakini stendi yetu ya Msamvu itabaki kama stendi ya mkoa.
Mwanzo tulikuwa tunaona stendi hii ilikuwa haijachanganya sana, tangu mlivyoijenga na uitikio wa madereva pamoja na watu kuleta magari hapa ulikuwa mdogo sana. Mnadhani sasa kuleta mnada hapa itasukuma vipi stendi kuchanganya?
Siku zote kuna kuwa na changamoto sana jambo lolote linapoanza jipya. Kwa wale ambao wameishi muda mrefu Morogoro, hata ile stendi ya Msamvu wakati tunaitoa pale katikati ya mji kulikuwa na changamoto nyingi, yaani ilichukua muda mrefu sana mpaka ije ikae vizuri. Hali kadhalika na hii imetokea hivyo hivyo, lakini sisi kama serikali tukishirikiana kwa karibu sana na mkuu wetu wa wilaya tumekuwa tukitafuta njia zozote zile kuhakikisha watu magari yote yanakuja huku. Toka tulivyoanza kurekebisha msongamano uliokuwepo pale katikati, angalau sasa tunaona magari yanaanza kuja. Na hili ambalo nalisema leo kwamba hii stendi ndio itakuwa stendi ya wilaya, nina uhakika sasa magari yote yanayotoka wilayani yatakuwa yanaingia hapa, yanashusha hapa watu. Kwa maana hiyo yatakuwa yanalisha sasa abiria wa daladala za hapa mjini, kuwasambaza watu kwenda maeneo mbalimbali.